Moja ya jambo la kuliomba binti, muombe Mungu akupe mwanaume aliye sahihi.
Ndio. Amen.
Huyo mwanaume unaenda kuzaa naye ama unaenda kuolewa naye ndo kichwa cha familia yako.
Ndio. Ndio. Amen.
Ukiwachagulia watoto wako baba mbaya, watakuja kukulaumu baadaye baada ya kushindwa kusoma.
Hey. Amen.
Kuna watoto wameshindwa kusoma ni kwa sababu mama aliangalia uzuri wa mume hapa, akuangalia akili.
Hey. Eh. Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Aliangalia urefu wa mume, aliangalia six pack, alafu akuangalia huyu jamaa ana uwezo wa kulea familia.
Ndio. Hey. Amina.
Hapo nimegusa wengi, piga makofi pata kubarikiwa.
Amina.
Moja ya jambo la kuliangalia, usije ukaangalia umbo la nje limenani hivi ndio limechonga denge hivi ukasema ehe, ana likifua likubwa ukasema nikilala pale mpaka asubuhi.
Ndio. Amen.
Haya kweli asubuhi itafika, afu mtakula nini?
Hapo sasa.
Asubuhi itafika, mtakula nini?
Hapo.
Binti, unapochagua mwanaume, chagua mwanaume mwenye maono ya kujenga familia.
Amen.
Na mama, unapomwombea binti yako, muombee apate mwanaume mwenye maono ya kujenga nini?
Familia.
Vinginevyo ndio pale unakuta mwanamume anamzalisha mwanamke watoto wawili alafu anakimbia.
Amen.
Nini? Kuna aina wanaume pia wanatakiwa kulelewa, sio kulea.
Amina.
Binti, ukiwachagulia watoto wako mwanaume ambaye ni mbovu, utakuja kujuta kuwalea peke yako.
Amen.
Sasa hivi masingo mother anaongezeka mtaani ni kwa sababu walishindwa kutuliza hisia zao, akajikuta amezaa na kijana ambaye hana lengo la familia, ni mpita njia.
Ndio. Hey. Amen. Amina.
Sasa hivi mama amezaa watoto ambao hawahudumiwi na baba zao. Ni nini?
Ndio.
Mama aliangalia mihemko, akuangalia kama huyu mwanaume neza naye ni mtu sahihi ama sio mtu sahihi.
Amen.
Hata kama ni chungu nibebe hivyo hivyo, alafu badilika na Mungu atakubariki.
Yes. Amen.
Kabla ya kusema unanipenda kweli, mnaongea na simu mpaka simu inakuwa ya moto.
Ndio. Ndio.
Waza kwanza, je, huyu mtu ana kesho iliyo njema?
Amen.
Kuongea ni rahisi, vitendo.
Amen.
Kuongea ni nini?
Ni rahisi hapo.
Vitendo. Utakuja kusema umenidanganya, ulikuwa unaniambia usiku mimi ni malaika, kumbe nina komwe.
Eh. Amen.
Ujioni wewe kwenye kioo, ujioni kwenye kioo.
Hapo sasa. Amen.
Kinachoponza mabinti, unaenda unasema namchunguza mwanaume afu umemkumbatia hapo.
Hapo sasa.
Namchunguza, ndio usiku unaongea naye baby baby. Sasa ukimkumbatia hapo utamchunguza, ukifanya hivi miguuni haufiki.
Amen.
Kuwa makini, wachagulie watoto wako baba aliye sahihi, na Mungu atakubariki.
Amina. Yes. Amen.
Kosea kufanya biashara.
Ndio.
Ukikosea biashara, kesho unaweza ukarekebika, ukaianza tena ikafanikiwa.
Ndio. Hey.
Sema tena amina.
Amen. Amina.
Kosea kulima, msimu ule ukipita utajifunza tena, msimu unaokuja utalima vizuri.
Ndio. Hey. Amen.
Kosea kupika, unaweza ukamwaga kile chakula ukakipika kingine vizuri.
Hey. Ndio. Yes.
Kosea kuvaa nguo, unaweza ukavua ukavaa nyingine.
Amen.
Usikosee kuolewa na mwanaume ambaye hana kesho iliyo bora.
Amina.
Utakuja kujuta, utakuja kujuta, utakuja kujuta, utakuja kujuta.
Amen. Kabisa kabisa. Amina. Kabisa.
Wamama, Yesu awape neema ya kutambua aliye sahihi.
Amen.
Ndio maana Mungu alisema kwenye maandiko matakatifu, nitafanya msaidizi wa kufanana naye, kwamba unachokiwaza wewe na yeye anakiwaza.
Ndio. Hey. Amen.
Kama ni wa kumcha Mungu na yeye anawaza kumcha Mungu.
Amina.
Sio wakati mimi nawaza kumcha Mungu, yeye anawaza waganga wa kienyeji.
Hey.
Hakuna hapo.
Amen.
Inua mikono yako, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Sema kwa sauti, Bwana Yesu, ninajitenga na watu wabaya, watoke mbele yangu kwa jina la Yesu.
Bwana Yesu. Ninajitenga na watu wabaya, watoke mbele yangu kwa jina la Yesu.
Sema nawatenga mabinti zangu na watu wabaya, watoke mbele yao kwa jina la Yesu.
Nawatenga mabinti zangu na watu wabaya, watoke mbele yao kwa jina la Yesu.
Ule uzao wa uharibifu ninautenga kwenye familia yangu, usiingie tena kwa jina la Yesu.
Ule uzao wa uharibifu ninautenga kwenye familia yangu, usiingie tena kwa jina la Yesu.
Piga na makofi mazuri kabisa.
Amen.
Ukweli huwa unauma, lakini ukiubeba, ukiusikiliza, unaweza kukusaidia.
Amen.
Sema tena amina.
Amina.
Usiangalie leo, kuna kesho.
Yes.
Kuna watu wameingizwa kwenye uchawi, ni wanaume walioolewa nao.
Hey. Amen.
Unaolewa Na kijana ambaye ni uzao wa kichawi anakuzalisha watoto wa kichawi, unajikuta nawe umeingia kwenye uchawi.
Yes. Hey. Amen.
Mwanamke anaweza akaingia ndani ya familia, kumbe ni mchawi, ni malkia wa kuzimu.
Hey. Ndio.
Ile familia yote akaingiza kuzimu.
Amen.
Lakini mwanamke mwenye Roho Mtakatifu anaweza akaingia kwenye familia fulani, familia nzima akaibeba akaipeleka kwa Yesu.
Hey. Ndio. Amen.
Ameikomboa.
Amina.
Nimekuombea unanitazama, kuwa lango la kuokoa familia yako, kuwa lango la kuokoa familia yako.
Amina.
Wale wanaotegemea waganga, weka waambie uganga umepita na wakati, libebe jina la Yesu linatosha.
Hey. Hey. Amina.
Sema tena amina.
Amina.
Mwanamke anaweza akaingia mahali, kijana alikuwa ameanza kununua kiwanja na kiwanja akakiuza, akabaki kwenye kupanga, amekutana na mtu mbaya.
Hey. Ndio. Eh. Amina. Yes.
Lakini mwanamke anaweza akamkuta kijana hana hata godoro, kama yule mwanamke na roho wa Mungu wakashikamana namna hii, Mungu akawabariki.
Hey. Ndio. Hey. Ndio. Hey.
Kesho kakuta amejenga ghorofa kwa jina la Yesu.
Amina.
Mwanamke ana mkono wa kujenga na ana mkono wa kubomoa.
Ndio. Amen.
Aliyeleta kifo ni mwanamke alipoenda kumsikiliza nyoka.
Hey. Amina. Hey.
Nyoka anamwambia hapana, kula, na yeye akala.
Kula. Yes.
Lakini pia aliyeleta ukombozi ni mwanamke anaitwa Mariamu.
Ndio. Hey.
Alimbeba Yesu akamzaa.
Ndio.
Mpaka leo unapoumwa tunakemea kwa jina la Yesu na unapona.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amina.
Mwanamke, fanyika baraka, usifanyike laana.
Yes. Ndio.
Mwanamke, ukiolewa kwenye familia fulani, nenda kaiunganishe, usigawanye ile familia.
Hey. Hey. Nenda. Yes.
Usiwe chanzo cha kaka yao kuto kuongea na dada yao.
Amen.
Hapana, waunganishe.
Amina.
Kuna baadhi ya mabinti akishaolewa anaanza kumwambia mume wake baby, na kwa sababu anajua mume wake akishikwa ndevu analegea.
Ndio. Ndio.
Baby, sasa dada yako ananiangalia macho, akiniangalia ananiangalia hivi, mimi namuogopa, usiongee naye tena.
Eh.
Na jamaa kwa sababu nimeshikwa ndevu napiga kwanza hata mimi simuelewi elewi.
Amen. Amen. Yes.
Kuna mabinti hapa kuanzia wameolewa hawaongei na mawifi zao.
Amen.
Mawifi akimwambia anaambia, hey, kaka yenu ndo kanipenda hivyo hivyo. Aliliona hili huko. Unaona eh? Mimi nalo, nyie mnalo.
Amen.
Wanaweza kukutumia ugonjwa ukaumwa likapukutuka lote.
Eh.
Kesho akakukuta mifupa mitupu.
Amina.
Kwisha habari yako.
Amen.
Unganisheni familia, msitenganishe.
Amina.
Usiwe chanzo cha ndugu kugombana.
Yes.
Yoshua, soma Yoshua 15:19. Soma hapo haraka haraka.
Yoshua 15:19.
Ndio.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Ehe.
Nayo inasema,
Ndio.
huyo mwanamke akasema,
Huyo mwanamke akasema, Nipe, ni mwanamke anayesema nipe nini?
nipe baraka. Baraka.
Nipe baraka.
Kwa kuwa umeniweka katika nchi ya kusini, unipe na chemchem za maji pia.
Hey. Inua mikono yako juu, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Hadi kule nyuma, inua mikono yako, sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Nipe baraka.
Nipe baraka.
Zile ambazo ninazihitaji kustawi nazo.
Zile ambazo ninazihitaji Kustawi nazo.
Sema Yesu, nipe baraka.
Yesu, Nipe baraka.
Kwa sababu ninastahili kuzipata baraka nyingi sana.
Kwa sababu ninastahili kuzipata Baraka nyingi sana.
Eh, Bwana Yesu.
Eh, Bwana Yesu.
Roho ya laana, roho ya laana iniachie.
Roho ya laana. Roho ya laana. Iniachie.
Roho ya laana kwa watoto wangu iachie.
Roho ya laana. Watoto wangu. Iachie.
Roho ya laana kwa wajukuu zangu iondoke kwa jina la Yesu.
Roho ya laana. Wajukuu zangu. Iondoke. Kwa jina la Yesu.